Bado tunarudi kule mwanzo. Hili jambo tangu msingi linapotakiwa kufanywa kujenga, panaangaliwa tabia za mtu, anayo dini, tabia zake nzuri. Huyo anakuwa ni mtu ambaye mwanamume kwa maumbile, lakini akili yake sio nzuri, si mwenda wazimu, lakini maarifa hana. Sasa anakuwa ni msumbufu. Sasa kwa kesi kama hii busara zinahitajika. Nasema busara zinahitajika kwa sababu hata katika masala ya mirathi simeambiwa muwapime kwanza hawa mayatima. Kama ana maarifa ya kuhendo mali yake ndo mnamkabidhi. Kama anakuwa mpumbavu ataiharibu, atadestroy kila kitu, hamumpi. Mali yake itaendelea kutunzwa, itaendelezwa, yeye atapewa kiasi cha matumizi tu. Sasa kama ndo imekuja riski, wewe baba uwezo kiasi wa kujikimu unao, ndo kama hivyo, kaoa mwanamume, kaoa binti yako, anakaa humo humo nyumbani. Kwa hiyo wewe unalisha mtoto wako na mkweo na kila kitu. Kama akili zake yeye mwenyewe kwamba nitafute kiwanja nijenge hapa nifanye, hana, basi fanyeni nyinyi maarifa katika machumi yake, basi lete kitu fulani, lete kitu fulani. Anatafutiwa kiwanja, atasaidiwa kujengewa, mpaka baada muda banda lao likiwa tayari, wanaambiwa haya, hapa ondokeni, kakaeni kwenu. Umefahamiana? Maarifa kama haya sio tatizo, kwa sababu mwenye mtoto wa kike akiolewa mtoto wake huyo muoaji pia anakuwa ni mwanawe, kwa hiyo pia ndo keshaongeza ulezi hivyo. Umefahamiana? Mzigo lakini ndo ataubeba, thawabu atapata inshallah ya kumsaidia. Wallahu a'lam. Naam.